Tamafu maneno yanakuwa mengi. Umeona eh? Sasa sielewi yani tatizo sio ni nini? Sababu wachezaji tumesajili wazuri. Sasa sisi tatizo ni nini? Kipindi cha pili wamecheza vizuri sana. Sana. Yaani ulikuwa unaona pale katikati huyu Kanuti na mwenzie nani Ngoma Walikuwa wamepamiliki vizuri sana.
Ngoma.
Mipira wanajua kuisambaza pembeni, naenda Kibu anachukua mipira anaingia kwenye boksi. Alikuwa na speed mpaka tukaanza kurudisha yale magoli. Sasa kipindi cha hichi cha mwishoni sasa ndio wakaja kurudisha lile goli lao. Hesabu ya Kibu imeniuma sana. Huwezi kumuingiza Onana na kati Onana mechi kibao tu anazingua. Ndio maana wanasema yule Sharobaro ni tozi sijui. Umeona? Huwezi kumwacha Fili nje. Fili kakupa matokeo mechi ya Singida ngumu. Anakuja kufunga goli sio dakika 80 na ngapi unakuja kumuingiza Onana, unakuja kumuingiza Boko. Boko saa aliingizwa kwa sababu ya mipira ya juu. Umeona eh? Boko mipira ya juu anajua kuiwin. Umeona? Lakini kiufupi hii game tulikuwa tuna uwezo wa kutoka hata 2-1. Goli lile la pili kuja kurudisha wale faulu ile swali icheza sijui Baleke, swali icheza nani sikumbuki. Mpaka wamekuja kupata, wanaacha kuja huku kulinda, wanaenda kuzozana ugomvi. Kule wanazozana, wenzao wameanzisha mpira chap, wamekuja kufunga goli. Umeona? Sasa yani matokeo kama haya kwangu mimi unaona mabaya.
Sawa. Anga na kwenye mechi za Simba nyingi umekuwa ukija ukimtazama Robertinho. Maneno ni kweli kocha kweli hana first 11.
Kocha anawezekana asiwe na first 11 kwa sababu timu yenyewe haina first 11. Utapataje first 11 wakati timu haina first 11?
Eh? Hebu tuweke, yani timu yenyewe haina first 11.
Utapataje first 11 wakati timu haina first 11? Wachezaji wote wazito. Ila sema kocha ana bahati, anapata matokeo. Hiyo ndio bahati inayomlinda kocha. Na sisi wabongo ujue washabiki ni wanaona kuliko hata kocha mwenyewe anavyoona. Mashabiki wakikwambia kitu ujue ukisikilize vizuri. Vilio vingi vya Simba vinasema kocha, ila kwamba mimi ninachosema kwamba ukiacha kocha, timu yenyewe ya Simba hawana viwango vile ambavyo kuna watoto Simba pale wamewasajili wadogo wadogo tu kutoka hizi timu ndogo ndogo, vijana wadogo sana, miaka 20, 22, 24, lakini hawachezeshwi. Tunawazoea wale wale tu kwa kukalili, ingia huyu toka huyu, ingia huyu toka huyu. Unamwona kwamba Kibu, kijana Kibu anajitahidi sana anakuja, lakini kwamba mbadala wake pia hakuna. Unakuta fullback zipo vizuri zikichoka, mbadala wake hakuna. Unakuta fullback kama leo ndio unakuja kumwanzisha yule Mwenda katika mechi ngumu, wakati ulikuwa unamweka benchi kila siku. Ina maana unataka kuja sasa kumtoa Nishai kwamba wewe unang'ang'ania kucheza, haya cheza sasa. Unamkomoa, haya cheza. Mechi ngumu hii, mechi kubwa hii. Unakuja kumweka katika haya cheza. Ina maana sasa wewe unakuja kusema kwamba cheza sasa, ukitaka kilanga ndo hicho. Kwa hiyo unakuja mtu anacheza kwa wasiwasi sasa. Ndio maana unakuta hivi ukiangalia magolikipa wa Simba ni hivyo tu, ni bahati. Golikipa mzuri ndio yule ameumia, Aishi Manula. Basi wengine mbadala wake wote bado.
Na yule nani? Ayubu yule. Angedaka leo.
Ayubu ni sawa sawa, kuna ndugu yetu mmoja pale ukija Magomeni pale kuna ubuyu mmoja unaitwa kwa Kachube. Ayubu kama muuza ubuyu tu. Ayubu hamna lolote.
Bwana unamuuza bwana Masilva.
Simuzi.
Masilva vipi mnaenda kule wiki hii, wiki ya Jumatatu nadhani kama sio Jumanne mna mechi kule. Kuna matumaini yote ya nani hii ni mchuano?
Matumaini yapo kwa sababu Robertinho hajawahi Hajafungwa, yeye hataki kufungwa, lakini mpira anaocheza sio mzuri.
Au tuombe Mungu.
Yeye kufungwa hataki. Lakini mpira anaocheza sio mzuri. Sio wa kiufundi, sio ule boli litembee.
Tumbadilishie.
Umeona eh? Hao watajua wenyewe, hata si watutese. Umeona? Si hata tuteseke, lakini sisi tunachosema kwamba mpira una matokeo matatu. Unaweza akaenda kule Simba akatoboa. Kwa sababu kama nilishakwambia yeye hapendi kufungwa. Si umeona hapa tumefunga, wametufunga la kwanza, tumerudisha. Ikawa vile vile suluhu. Nini 1-1. Tumewafunga nao wamerudisha. Wanataka kupata goli la tatu, hajataka Robertinho. Kamuingiza Boko, kamuingiza Onana. Hajataka kushinda, sijui vipi. Umeona? Sababu ya Kibu ndio imeharibu kila kitu kumtoa.
Na kwa Kibu itakuwa baki.
Yaani yule pale alikuwa anawachachafa kishenzi wale pale wachezaji. Wale Waarabu walikuwa wameshakubali kabisa kila kitu. Sababu yule alikuwa anakaa peke yake kule, akishaupata mpira ana uwezo kwanza, ana nguvu, anaingia kwenye box. So umeona hata ile goli lake alofunga. Katumia nguvu zake kupata goli kama lile. Kumuingiza yule Bisho Kama Fally Ipupa, ndio matokeo yake yamekuwa vile.
Onana.
Onana ni kama Fally Ipupa.
Si huyo Onana.
Onana ni kama Fally Ipupa, wife anasema ni kweli anacheza mpira.
Kwa nini amekuwa bisho?
Wewe mwanajeshi Kibu jinsi alivyocheza pale, Onana mwenyewe yani akasome. Kwa hiyo tuwakubali kwanza kwa watu wa nyumbani kwamba tumkubali kwamba mtu wa nyumbani kwamba Kibu ni mashine. Kibu wewe ni mashine. Lakini unapotolewa Kibu tena unapoingiza Onana unakopa ukaa pale sasa yani sasa umetoka kula embe dodo unapewa ndimu. Kwa hiyo ugwadu ujua ugwadu. Lakini kwamba Kibu ni mashine, Onana angetusubiri kidogo. Sio wakati wake.
Sawa.
Yeah.
Jumatatu kidogo tu.
Ndio
Jumatatu na Azam. Tutakuwepo hapa hapa. Sawa.
Jumatatu Azam hapo.
Mkaribishe sasa mke wako, wewe mkaribishe.
Na namkaribisha Ni wajibu yake, haina haja ya kumkaribisha.
Aje atoe stress au atapata stress tena?
Anajua mimi lazima mke wangu nije naye.
Na Azam. Uje naye. Atapata stress au
Mungu tu atupe afya njema. Hakuna. Azam si anajua kabisa. Azam ni kama mke mdogo. Unajipigia unavyotaka.
basi utakuwepo Jumatatu.
Mimi nitakuwepo, kwani nisiwepo? Sina msapoti. Lazima niwepo nije nimwangalie Hashimu Igwe, maana amejitapa sana, nataka nione. Maana anajitapaga afu hakuna chochote anachokifanya.
Hakuna shughuli.
Hana shughuli yoyote, akishakaa zake huko kwenye kiti na Ally Kamwe, shughuli imeisha. Unatakiwa ukaze, sio unaongea ongea kwenye mamidia afu hamna lolote. Kaza hapo Jumatatu, mnazingua tu nyie Azam.
Zaka za kazi. Huyu anasemaje kwamba Shimuibwe anapigwa bawa, Shimuibwe. Shimuibwe Azam. Umeona bwana? Zaka za kazi anajua kabisa Yanga inafanyia kitu gani. Sisi yule pale tunakuja kumpiga hapa Benjamin Mkapa. Na uwanja ili hapa ili tunakuja kumdunda sisi. Chamazi ni kama uwanja wetu. Tukicheza akitaka Chamazi tunamfunga, Benjamin tunamfunga popote. Sisi tuna watoto wadogo injini kali kina yao yao. Oh, kina Romalisa. Sisi tuko vizuri, kuna mabeki bora. Kwa hiyo sisi tunasema Azam tumemaliza shughuli yake hapa.
Bwana.
Bora sasa.